Kwa kuwa ni kizuri, naamini kwamba ndio maana umekichagua. Tupo wengi sana, ila kama umechukua time yako na kutupatia sisi kutuangalia, amini kwamba umetisha kinoma noma popote ulipo. Hii ni Mchezakwao, ikiwa iko so fresh, iko so clean kabisa. Tupo kubwa tunalifanya ni kupiga story na miongoni mwa wale watu wako pendwa wenye makubwa sana waliofanya juu ya kile wanachokifanya, na kama umemhitaji kubwa analolifanya ni kuhakikisha tu kwamba tunaingia tunamsaka popote alipo, tunamtafuta then tunamleta hapa hapa katika meza yetu ya Mchezakwao. Tunapiga story nyingi sana na kufahamu vingi sana, na miongoni mwa request nyingi ambazo nilizipokea, wengi wakasema bana, msimu wetu umefika, kwa nini tusimuone? Kwa nini tusije tusimsikie? Wapi tunaenda? Wapi tulipotoka? Nikasema kama umesema nibishe, mimi ni nani? Leo nimemkamata, nimemleta, niko naye, tunapiga story. Nani? Dakika 0 inakuja. Kupitia kitu kama BSS naweza kusema kwamba umaarufu wake ndio ulizidi kuwa mkubwa tokea pale, lakini kwa wale wafuatiliaji wa game nzima Bongo Flava kwa muda mrefu sana naweza kusema, lakini kutokea katika Benchmark Production wengi walianza kumfahamu pale, lakini ambapo walikuwepo pia before kupitia industry ya media, na mimi pia katika station kadhaa alianza pia kufahamikia pale, lakini leo hii jina lake limekuwa kubwa sana, anafahamika kama Madam Rita. Tunaye leo katika Mchezakwao. Karibu sana Madam leo kupitia show yetu.
Asante.
Mimi naamini ni baraka kubwa sana kuweza kupata nafasi ya kupiga story na wewe. Naamini kuna vingi tutahitaji kujua kutokea kwako na wengi pia wana vingi wanahitaji kujua vile vile. Maybe phone ilikuwa napita pita katika account yako ya Instagram, nikakuta una followers zaidi ya 1 million point 2 ambao wamekufuata wewe, lakini pia ambao wewe pia umewafuata ni watu almost 300 kama 19 hivi. Inaonyesha kwamba wanaokuhitaji ni wengi, unaowahitaji ni wachache. Unapoamua kumfollow mtu, labda iwe Instagram au iwe Twitter, huwa unahitaji nini kwake?
Mimi na follow watu ambao wanani-inspire, ambao ni role models, ambao wanafanya vitu ambavyo navipenda mimi. Kwa hiyo napenda kuangalia wanafanya nini, wanatengeneza vipi page zao. So ukiona watu ambao unawafollow wengi utaona kuna kina Oprah Winfrey, watu fulani fulani wako kwenye industry yangu na ambao nafanya nao shughuli, my favorite artists, my stars. Lakini mainly utagundua ni kwamba ni watu ambao kuna kitu nataka kujua kutoka kwao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio watu ambao kina kapuku kapuku wale nani unatupa kule.
Sio hivyo. Tumeniuliza nimekujibu.
Kwa mfano sasa hivi Madam Rita ndio imekuwa brandi kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Lakini ukija huku kuna Rita Paulsen.
Yeah.
Hivi kwa mfano isingekuwa Madam Rita, kwa mfano sasa hivi kwamba itoke Madam Rita, hapa mwanzo ingeanza nini? Labda ije something Rita au Rita after kitu fulani, jina gani lingesimama hapo?
Kusema ukweli mimi hata sipendi hiyo madam basi tu kwa sababu yeah.
Hey, pendi tena?
Siku ilitokea watu wakaniita hivyo, lakini mimi uniite hivyo usiniite, yani uniweke usiweke, I'm okay. Na ukisema Madam Rita wanauliza Paulsen, so Rita Paulsen stands, understand. Kwa hiyo mimi hiyo madam hata wakiondoa leo wakasema waniiti, it's okay. Kwa hiyo Rita Paulsen, yes, it's good.
Itabaki nini sasa pale? Rita Paulsen peke yake yani. Unaamini itaweza kukuza vizuri kama ambavyo inavyokuza Madam Rita?
Hiyo mimi wameniita watu, sijajiita wala hainiuzi chochote. Yes, I am Rita Paulsen.
Na unaamini
Ukiiweka usipoiweka, I'm still Rita Paulsen.
okay?
Yeah.
Na unaamini kwamba ni fresh tu yani, hakuna shida lolote.
Yani hata usiponiita nitafurahi. I'm not into it at all. Ilibidi nizoe, lakini waliniita nilipoanza kufanya BSS ndio hilo jina likatokea. Walikuwa na washiriki wakawa wananiita hivyo.
Okay.
Ikawa hivyo, lakini sio mimi ule wa kupenda ma AKA style hizo. Wakiitoa leo poa tu.
Hamna noma.
Haina noma.
Safi. Anafahamika kama Madam Rita ndo jina maarufu, lakini hata ukimuita Rita Paulsen kwake na kuwa hakijapungua kitu vile vile, kwa sababu yeye anasema ni miongoni tu mwa majina ambayo kapewa na watu, lakini kama kapewa yeye kwake fresh tu, anakubali, hakuna namna. Lakini pia hata ikitoka bado safi tu, maisha yanaendelea. Leo tumepata nafasi ya kuweza kumtunza kupitia Mchezakwao. Tuna story nyingi sana tunazungumza, lakini pia vile vile tuna mengi tunahitaji kujua kutokea kwake, na mimi pia nawe una mengi unahitaji kujua, fanya hivyo. Namba yangu unaona chini ya Yako ipo inapita. Tupe comment yako kwa namba ya ujumbe mfupi wa maneno, lakini pia kwa wanangu wote wa social media, tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter, tukifahamika kama Mchezakwao Star TV. Kwa Instagram channel yetu tunafahamika vile vile Mchezakwao Show Star TV Tanzania. Fika pale, tupe comment yako, alafu kila kitu kinakuwa kimekaa poa vile vile. Nilipata nafasi madam ya kuweza kutembelea miongoni mwa vitu vyako na kuvisikia. Ni miongoni mwa wanawake naweza kusema ambao ulibahatika kupata mtoto ukiwa na umri mdogo, si ndio? Lakini sasa hivi katika jamii yetu inaaminika kwamba mtu akizaa katika umri mdogo, labda mwanadada, basi ndo kashapotea, yani kashatoka mchezoni katika maisha, yani kuna hatua kadhaa kashapiga nyuma. Lakini ukapata mtoto katika umri mdogo and still ukapambana mpaka leo hii umekuwa ni icon ambao una inspire wadada wengi sana. Mfano mzuri umemwona Irene wakati tunaingia akakwambia live kwamba madam, we ni miongoni mwa wadada ambao unani inspire sana. Tuje tuzungumzie hilo. Why sasa hivi inaonekana msichana akizaa katika umri mdogo anaonekana tiketi ya kupotea katika maisha, naenda still ulipata mtoto katika umri mdogo lakini ukaendelea kwa imara mpaka leo na kwa icon.
Nafikiri inategemea na anakuwa kwenye familia ya aina gani. Kwa hiyo mara nyingi yeye mwenyewe ndo anakata tamaa. Kwa hiyo ukikata tamaa na jamii pia inakuwa haina tamaa na wewe. Kwa hiyo inaanza na yeye mwenyewe ambaye anajiona kwamba nimekuwa mama, kwa hiyo mimi sifai tena kwenye jamii. Yeye mwenyewe ndio anakata tamaa. Kwa hiyo you attract things to yourself. Kwa hiyo wewe ukijiona hufai, kila mtu ataona na wewe pia haufai. Kwa hiyo wewe ukishakuwa hivyo, ukijikubali ukasimama, watu watakukubali. Unaona, so inatokana na wewe mwenyewe, sio kwa wewe ndio unajisogeza, unajiondoa kwenye pete. Unahisi kwamba it's end of the world, actually it's not. Kwa hiyo wewe ukijithamini na ukaona kama it's not end of the world, ukapambana na watakuthamini pia na utafanya vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo it starts with wewe. Sawa, umeshakuwa na mtoto and then what? Sio kitu rahisi, inaleta stigma, yani tuseme unakuwa kuna unyanyapaaji fulani unatokea, especially kwenye familia za Kiafrika. Ni kitu ambacho hawakubaliani nacho sana, especially za kizamani kidogo na vitu kama hivyo, lakini ukijikaza ukakubaliana na matokeo, ukawa willing kupambana, watu wanakukubali, kwa sababu kuwa na mtoto doesn't mean kwamba huna akili, imetokea. It doesn't mean kwamba huwezi kufika unakotaka kufika. Wewe tu inside you ukisema whatever the case nitapitia, wataninyanyapaa, lakini unakomaa kwenye akili yako kwamba I want to be this person, this was my dream life, haitaishia hapa.
Okay. Una watoto wangapi madam sasa?
Wawili.
Wawili. You are a star. Unafanikiwa vipi? Narudia tena, unafanikiwa vipi kuyaweka mbali mahusiano yako na ustaa wako ambao uko nao, kitu ambacho naona kwa wengi sana kimekuwa tatizo madam. Wewe unafanikiwa vipi?
Hiyo ndivyo mimi sidhani kama ustaa wangu unahusu mtoto wangu au wazazi wangu au ndugu zangu. Ustaa wangu, shughuli zangu nimezichagua mimi mwenyewe. Kwa mimi nahisi ni makosa sana kuchanganya vitu kama hivyo, kwa sababu kila mtu mtoto, watu wana maisha yao. Kwa hiyo mimi nina kifua cha kukinga kwa kazi ninayoifanya, nitukana, sijui kufanya nini, lakini it's unfair mimi nimuingize mtoto au nimuingize mdogo wangu au nimuingize mamangu atukane wakati shughuli sio yake. Wanaweza kuwa hawana kifua kama changu, wana kifua cha vitu vingine. This is mimi nimechoose hii path ya kuingia kwenye vitu vya entertainment na kwa mambo ya star kama wanavyosema. It's my path. Kwa hiyo sio sahihi, it's not right kumuingiza mtu mwingine kwenye path yangu. It's not right and it's not fair.
Yes.
Kwa hiyo mimi napenda privacy kwa sababu ukiwa huna privacy huna maisha, it's fake. So mimi nikiwa siko kwenye kazi zangu, I enjoy my life, I have my privacy, I do my things and my kids are free to walk everywhere because hatu associate hayo mambo. Mimi ni mimi, wao ni wao.
Miongoni mwa changamoto ambazo wanawake wengi wanaojiamini ambazo wanakutana nazo ni kuogopwa na wanaume wa kisasa. Yaani sasa hivi unakuta baba akapendeza vizuri, kavaa, kawaka, ana pesa na nini, lakini anapokutana na aina fulani ya mwanamke inakuwa ngumu kumuingia. Labda usha ku experience hiyo kitu according to your character ambayo uko nayo.
Sasa mimi nitajuaje?
Labda tu bwana, labda anakuja rafiki yako, unajua Rita bana nani fulani yule ndo vile anakuelewa, lakini anashindwa namna hizo. Ushakukutana labda na hizo mambo?
Mimi hakuna hata rafiki anaweza kuja kuniambia kitu kama hicho.
Kwa nini?
Anaanzia wapi?
Kama atamwambia huyo rafiki, atamwambia wewe nenda mwenyewe. So mimi siwezi kuwa associated na watu ambao hawana confidence zao. Kwa hiyo hayo mazungumzo hayawezi kuwepo kwamba mtu amtume mtu. Huyo mtu akija kuniambia yeye mwenyewe nitampa, yani what I will tell her kwamba kama anakutuma huyo hanifai. Anakutuma ili iweje?
Hajiamini yani.
Kwa hiyo nikutume nikupe barua uende urudishe? Oh, hell no. Kama ni mwanaume kweli anifuate mimi. Tena mimi namwambia usirudie na usirudi huko kabisa, wewe nenda zako na shughuli zako.
As I told you, leo imekuwa ni time nzuri kabisa kupitia Mchezakwao. Tuko na Rita mwenye umadamu wake akiwa na long time sana katika entertainment industry, kwa sababu juu ya vingi sana alivyovifanya. Kashafanya audio production house, ilishafanya poa sana, tutakuja tutaisikia vile vile. Lakini ukizungumzia BSS Bongo Star Search ndio kitu ambacho naweza kusema kimemfanya akawa maarufu sana. Inawezekana hata wewe time yapo unamwangalia kupitia Mchezakwao ukawa umefahamu kutokea hapo. Una chochote ungependa kushare na sisi, kodi zetu unaona hapo chini ya television yako. Lakini kama nilivyokuambia, tupo Instagram, tuko Facebook, tupo kwa Twitter tukifahamika kama Mchezakwao Show Star TV. Instagram channel yetu, amini YouTube channel yetu, tupo kwa Mchezakwao Star TV Show Tanzania. Unaweza kusubscribe kama bado, alafu ukapata nafasi ya kuweza kuona kipindi hiki cha Madam na vingine vingi vilivyopita. Lakini asante nyingi zirudi kwa Irene Beauty Point, house pekee ya uzuri town kwako mwanadada. Hakika ukifika hutotoka kama ulivyofika. Hata ukiwa mzee utaonekana kama kijana, hata kama ulikosa elementi fulani za uzuri na urembo, ukija hapa zitaongezeka vile vile. Fika wakuhudumia, wapo Kinondoni Biafra, wako pia Mtoni Kijichi. Wanachohakikisha ni kufanya unakuwa umrembo na umaridadi kabisa. Madam, BSS imekuwa ni brandi kubwa sana miaka na miaka.
Yeah.
Mimi nataka tuanze the way lilivyozaa wazo la BSS mpaka sasa hivi imefanikiwa kuchanua na kuwa hapa ambapo ipo. Wazo lilizaa vipi?
Nilianza business yangu Benchmark Production, nikawa na shoot videos. Nilifanya video yetu ya kwanza kabisa ilikuwa ni video ya Lady Jaydee and it was nice, very nice.
Yes.
Kwa hiyo kipindi hicho wasanii wengi walikuwa hawana uwezo, budget ilikuwa ni ndogo, ilikuwa hakuna hela. Sasa nilipofanya video ya Lady Jaydee, wasanii wengi, watu wenye vipaji wakawa wananifuata, wanataka niwafanyie video. Lakini kufanya video nzuri kama ile ilikuwa sio kitu rahisi, yani tulikuwa tuspend hela hapa kulipia hapa nguo, sijui vitu gani. Kwa hiyo nikawa siwezi kuwasaidia wote, yani kusema kwamba nitafanya ya huyu, it was too difficult. Kwa hiyo nikawa nafuatilia vipindi vingine, naangalia wanavyofanya, how can naweza kufanyaje kitu kikaweza kumulika hawa watu ambao wana vipaji kwa pamoja.
Yes.
You know? So nikawa naangalia ile American Idols wanaofanya, nikasema lakini kutokana na uhaba wa funds hapa, mtu akipata nafasi kidogo tu kuonekana hata sekunde 30, si it's better than ile kwamba yupo tu hajaonekana. Na siwezi kuwafanyia wote video, lakini walikuwa kuna kiu ya kutaka kuonekana kwenye TV. TV ndio ilikuwa inaanza kuwa popular hapa Dar es Salaam, sorry Tanzania. So I'm like, okay, let me start this idea. Angalau wale ambao watakuwa wamefanya vizuri wataonekana, wakishaonekana from there watabadilika maisha yao, which happened like that. So nikachukua hiyo idea, ni kama mchezo, nikawa nayo muda mrefu, afu kama 2 years naogopa kuanza. Naona, kila nikiongea na watu wananiambia huwezi kaweza, hiyo kitu ni budget kubwa sana. Hiyo wanatumia kama dola milioni 1 sijui nini nini. Lakini ikawa inani haunt, yani kila saa nikiwa nafikiria na visualize, naona nitaifanya tu. Sasa siku moja nimeamka nikaamua, tena sikuweka hata matangazo kwenye gazeti, nikasema watu wanahitaji watokee Billicanas kama mchezo, alafu sikutegemea hata reaction itakuwaje.
Nyomio.
Why? I say crew yangu imefika pale, wananiambia nyumbani, anapiga simu wako, sijui utapita wapi. Watu walipiga mstari kutoka Billicanas mpaka Posta. Sky Monument kule hivi, na watu mstari inaenda hivi, watu kibao.
Watu wamejaa.
Kwa hiyo nilishtuka, nikaogopa, na vizimaje hivi sasa? Yani it was too, nika panic. What the hell? Hatuna hata budget ya hiki kitu. Kwa hiyo ilibidi hapo nilikuwa na majaji wengine, ilikuwa sio Salama, ilikuwa kuna Imelda wa Bang Magazine na another guy sasa hivi marehemu na mimi.
Mimi nilikuwa hata sio judge. Nilikuwa naogopa kukaa kwenye hiyo table. Mimi ni producer. Wamekaa pale wao, mimi nawaangalia. Watu wakawa ni wengi mpaka ikabidi watu wengine wakae kwenye room nyingine wanafanywa prejudgment. Mimi nilichukua kama muda sana kukaa kwenye hiyo table kiasi, yani kadri tunavyoenda. Then that's how it started. Watu walikuwa ni wengi, response ilikuwa ni kubwa. From there tukawa tunaungaunga mpaka tukafanya kakawa sawa.
Safi, hongera pia, umethubutu na umeweza.
I know.
Kuna kitu umezungumza kwamba before ulikuwa ulisimama as a producer. Pia miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa sometime wakioji kwamba kwa nini madam kaamua yeye mwenyewe kuwa sehemu ya judges as a CEO?
Yes.
Kwa nini asingekuwa nyuma enda kuna bench ya watu haiweke ikae mbele pale judges, kama tunavyoona kina Master J, tupokuwa tunaona kina Salama, sometimes walikuja kina P Funk, kina nani kina nani. Kwa nini ukasema no, nataka kuwa sehemu ya kuwa front line na kutaka kuwa back?
That's my show. Mimi kitu kilichonifanya niwe kwa kwanza, nilivyokuwa nimewaweka majaji waliokuwepo hao ambao sio hao, nilikuwa naona kama they're not doing exactly what I want. Unaona, as in wanajaji, lakini naona kama wanahitaji mwongozo. Nikaona sasa if I sit there tutaweza yani naweza kutengeneza mazingira ya what I want, yani jinsi ninavyotaka kipindi kiwe, kwa sababu wale walikuwa confidence nini nini, so mimi kukaa pale ikawa ikatengeneza mazingira ya kuelewana, mazingira ya chemistry. At the end of the day, Bongo Sasa is a TV show, si ndio? It's a reality TV show, entertainment show. So mwanzo ni watu wakana kama vile wako kwenye shuleni, so I needed to sit there and make people comfortable. Na kama unavyoona, labda Simon Cowell, he sits on all his shows, he changes all the judges, he sits. So he inspires me. So I know why he sits there, because he knows what he wants to be seen. Siwaambii wafanye, yani I don't tell them what to do, lakini my presence makes me also very comfortable. Yani mimi nikikaa pale, nikiwa wakati huo nilikuwa producer, ninasimama kama pale, nilikuwa natamani kama, ah, oh, mbona akasema hivi, yani ile kind of thing I had to. Tena siku hiyo nimeenda, mara yangu ya kwanza kukaa kama jaji, nilikuwa sikupanga kukaa kama jaji. Nakumbuka nimetoka nyumbani nimeenda kama producer, nikaona vitu vya it's not happening, nikakaa.
So kweli hapa.
Sasa nimekaa, kipindi kinaruka Jumapili, watu tunaoishi nao wanakaa wanaangalia kipindi, sijamwambia mtu, wanaangalia what the hell, wewe ni wewe, wewe si ni wewe? Niko ndio mimi. Because I had to, kwa sababu nilikuwa nasikia niko agitated, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukaa kwenye TV. Ilikuwa sio plan yangu kama nikae mimi, lakini nikawa naona if I sit there it will make sense.
Hapa kati kuna show nyingi pia zilikuja baada ya BSS kufanya vizuri. Ina miaka zaidi ya 10 sasa hivi.
Huu mwaka wa 10.
Mwaka wa 10 I mean. Wengi sana wamekuwa wanakuja, wanajaribu, wanaenda. Wanakuja, wanafanya, wanapotea. Lakini BSS still imeendelea kusimama. Unadhani umtego wewe umeushinda vipi ambao watu wengi sana walifanikiwa kuunasa?
Mimi ni mpambanaji mase. Mimi kitu kama siwezi kukifanya sikifanyi. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho naweza kufanya. Sifanyi kwa ajili ya kuimpress mtu au sifanyi kwa ajili ya kusema yeah, I have a big show nini nini. Kama hai make sense business wise sifanyi. Kwa hiyo kuna kipindi ni sikufanya, kama mwaka juzi ile I couldn't do it.
Yes, ili stop kidogo.
Sina sponsor. Lakini ningeweza kujitutumua nikafanya kwa sababu watu walikuwa wanaongea bi imekufa sijui nini ile vitu kama hiyo. Lakini ndo sitaweza, nikiweza nitafanya. Si unaelewa? So mimi, and I'm a perfectionist. Kwa hiyo sipendi kushindwa. I don't take no for an answer, and yani we have to struggle to keep the show going. Kutengeneza, ku keep brand kwa muda wa miaka 10 sio kitu cha mchezo. Hizi show ukiona kwenye TV watu wanaangalia dakika 45 inaisha, wanafikiri ni kitu rahisi.
Si mchezo.
Hii show yetu ni show kubwa sana, tunakuwa na watu zaidi ya 100, production team, vitu kama hivyo. So inahitaji sponsorship ya maana. Kwa hiyo I work on it, we work on it, na uzuri ni kwamba tushatengeneza show yetu kama brand. Kwa hiyo watu ambao ni sponsors wanafanya research, wanaona okay, hiki ni kitu kizuri kuwa associated nacho. Kwa hiyo the reason why hatujafeli ni kwamba tulijikaza tukatengeneza brand. Kwa hiyo Inauzika, lakini inahitaji moyo.
Okay.
Sio mara kibao nilikuwa nataka kukata tamaa, kuachana naye kitu, naacha kabisa, niko sasa sifanyi, it's too much.
Kwa nini madam? Kwa nini? Kwa nini ulitamani ukate tamaa wakati kitu tayari kishaleta mwitikio kwamba kinahitajika? Kwa nini ukate tamaa?
Saa ingine you don't, hakuna sponsor. Hakuna sponsor, vitu watu yani watu pia wanakatisha tamaa, yani wanaongea vitu, yani hakuna zuri. Na wakati huo unaona unafanya kitu kizuri na unaona unahangaika, mtu anatoka kule ana crash brand yako. Si mimi ni mtu japokuwa niko strong, pia niko sensitive. You are like really just here, yani hivyo vitu vidogo vidogo, lakini you shake it off. Ndio maana kuna watu ambao wako strong na wengine wako weak. Kwa hiyo natulia, nasema you know what, sitatoa nafasi ya kusema kwamba nimeshindwa hapa. So I fight over and over again, lakini kusema la kweli sio kitu rahisi na kitu kinachoonwa na watu wengi, kwa usitegemee watu watakusifia vitu vizuri.
Sawa. Madam, sasa hivi juzi umetoka tu kulaunch msimu mpya. Unakuja. Eh? Watu tayari ya mtaani huko tayari kushachafuka yani. Vijana tayari wanatupigia kelele kweli huko mtaani yani. Ukipita tu usikia tupiga kelele sana kwa mabichi kwenye majumba mabovu. Nini ukiuliza bana nataka niende kwenye usaili. Labda sasa hivi kuna nini kipya ambacho maybe mtu aseme yes, taki kukosa ise katika BSS 2019.
Okay, mara nyingi watu wanauliza kipya, lakini sisi BSS yetu yote inakuwaga ni mpya kwa sababu washiriki hawagi the same, vituko vinakuwa ni vipya, vipaji ni vipya, sura ni mpya, ambayo ni stake kubwa ya BSS ni washiriki, si ndio? Kwa hiyo wanakuwaga wapya always. Kuna wengine wanakujaga kila mwaka though, kama mama Fido hao.
Na kila mikoa wapo yani.
Kwa hiyo lakini wapo, yani tunaonaga vitu vingine vipya. Kwa hiyo kwa mtazamaji ni fresh content. Lakini mwaka huu kwenye majaji tumeongeza majaji wengine wawili ambao hawajawahi kuwa kwenye table ya ujaji.
Yes. Mwana Mzaramo pale.
Tuko na Dully Sykes, tuko na Lady Jaydee, na tunakuwa na different guest judges ambao pia ambao tumewafanyia research, ambao tunaona wameweza kustahimili kukaa kwenye industry kwa muda mrefu, ambayo hata akitoa comment huwezi kumbishia kwa sababu anajua, unanielewa. So hiyo pia ni mpya. Kitu kingine tumeongeza mkoa mwingine, tutaenda Dodoma, tulikuwa tunaenda Dodoma muda mrefu. Kwa this time tunafanya mikoa mitano, tutaenda Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. So hicho nacho ni kitu kipya, another region. And then content wise tutakuwa kidogo tofauti, tutakuwa tunafanya more backstories than just kuonyesha mshiriki tu. Utaona mshiriki unakuja kujua na backstory yake kind of. So tunajaribu kuangalia kwamba to give more opportunity kwa mtu kujulikana as in backstory yake na nini, kwa sababu hiyo itasaidia kujua jinsi gani BSS inasaidia mtu. Kwa hiyo watu wakiona backstory ya mtu baadaye wakaja wakamuona, then they understand.
Mimi nafahamu kwa nini Salama yupo sasa hivi.
Kwa nini?
Nafahamu. Lakini nilipita nakumbuka masio jana nikaona kwamba Madam Rita kamtimua Salama katika BSS.
Sio kweli.
Ushanielewa eh? Labda why Salama amekuwa so part ya BSS for this time?
Huyo tulianza naye BSS, ni she's part of the dream, yani tumekuwa naye tangu mwanzo. Mwanzo mimi Masa na ni watu ambao wali believe kwenye dream yangu na tumepitia changamoto nyingi pamoja and they're always there. Mambo mengi, vurugu, yani matatizo mengi mengi, ni watu ambao tumesapotiana sana kufanya hichi kitu, wana hiyo vision kama yangu na walikuwa wanapenda what that we're doing. Kwa hiyo na we did well, we did very well together, na chemistry nzuri na ni watu ambao ni watu rahisi kufanya nao kazi, ni very professional.
Why hayupo sasa hivi?
Ana kazi ambayo anaifanya ambayo aisha sign contract. Kwa hiyo anafanya kazi na brand ambayo ina compete na sponsor wetu, kwa hawezi kuja.
Uthubutu wa wewe kuamini kwamba unaweza kuwekeza katika industry hii umekujaje?
Mimi sipendi vitu ambavyo ni rahisi kufanya,
Upende?
vitu ambavyo ni rahisi kufanya.
Asante.
Napenda challenges. Kwa hiyo kitu kama ni rahisi kufanya hakini motivate. Basically niseme labda siwezi labda kukaa hapo nikauza yani easy Kitu kirahisi. Napenda vitu ambavyo viko challenging, ndio vinanipa nahisi kama naishi. Napenda vitu ambavyo nitatumia akili yangu, yani kama kitu hakiko challenging hakinivutii kufanya. Kwa hiyo nikawa na hii industry naipenda tangu zamani, na nilikuwa nataka kufanya hichi kitu tangu nikiwa mdogo. I wanted to be in front of people. Yani I figured kwamba kuna kitu nacho ndani yangu ambacho kinaweza kikawa kikafaidisha watu. So production ni kitu ambacho kinahitaji ubunifu na I am creative as well. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda kukifanya sana. So I even nilifanyaga kazi kwenye TV moja kwa muda wa miaka 2, nikawa nimejifunza kuwa producer. From there nikaanza hiyo production company yangu. Kwa hiyo yeah, it's challenging and I like challenges. I love it. Yani kama kuna challenges nakuwa niko on another level. I love challenges. Sipendi vitu easy. Havinifurahishi. Yani nikifanya kitu ambacho ni kigumu, nikikimaliza nasikia vizuri sana. Yani ndo mafanikio yangu tuseme. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho upendi ambacho kinazungumzwa kuhusiana na BSS?
acha tu. Mimi sipendi the fact kwamba watu wanajaribu kucompare vitu na vitu. Kila mtu ana uwezo wake katika maisha na jinsi anavyoendesha maisha yake. Wanapenda kusema washiriki wa Bongo Star Search mbona hatuwaoni, sijui nini nini, au labda mwapi pesa zao, vitu kama hivyo. Wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Washiriki wa Bongo Star Search hawajui, wanategemea labda kila mtu amuone yuko kama Diamond au yuko kama Alikiba au yuko kama, lakini washiriki wa Bongo Star Search wapo ambao wameshinda na wanafanya vizuri sana, lakini they choose not kuwaona kwa sababu wanategemea wawe kama mtu fulani, hawataki kuona wale.
Madam Rita, mimi naamini leo imekuwa ni siku nzuri sana, lakini kabla sijasema bye bye, umekuwa ni watu ambao pia unazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii.
Yes, sir. Kwamba
Huyu kakuzungumza hivi, mara kazungumza leo madam anatoka na huyu, kesho madam anatoka na yule. Huwa unaziona hizi story, hukutani nazo kabisa.
wala
Story gani kubwa ambayo imewahi kukuzungumzia ili kuchefua sana na ukatamani kama mtafute ule mtu afu mfanyie kitu mbaya sana kwa lugha ya Kijerumani?
mimi story, hakuna story ambayo inaweza kunifanya nikufikirie kufanya kitu kibaya. Labda umguse, uongelee mtoto wangu, I'll come for you. But mimi ni ngozi ya tembo, you can say anything you want, I don't care. Kwanza sivioni. I'm so into myself mpaka inatisha. Sina time. Najipenda, yani I have my dunia. Waseme, lakini if you attack my family, then we go.
Mimi nimeipenda hiyo madam. Mimi naamini kuna story nyingi sana na vitu vingi tumeweza kuzungumza. Miongoni imekuwa ni show bora sana leo ambayo tumepata kuzungumza mimi pamoja na Madam Rita Paulsen mwenye 1.2 million followers katika Instagram, lakini akiwa amefollow watu 319 tu pekee. Kwa nini ka follow hao? Umeweza kumsikia vile ambavyo amesema. Lakini pia ni the big boss kupitia BSS. BSS ilitoka wapi? Ipo wapi? Wapi naenda? Kazungumza kazi, kazungumza familia. Hapendi sana kuzungumzia vitu personal. Wanaomsema mitandaoni obvious hanaga habari nao sana, ila ukimgusa mwanae amini kwamba umegusa pabaya. Ni miongoni mwa vingi leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kuvifahamu kupitia Mchezakwao Star TV. Madam, mimi nimemaliza na niruhusu niseme bye bye.
Bye bye.
Basi tumemaliza, next week tena. Ed Fabian, that's my name. Combination ilikuwa kubwa sana. Hanswell, Freddy Sike, Emmanuel Sweta. Next week tena.